Dokta, naomba ushauri. Nampenda mme wangu sana, tuna mtoto mmoja kwa sasa. Nipo nyumbani, namuomba nirudi nyumbani kwake tuishi pamoja, ananiambia nikae miezi kwanza. Mi nampenda na nateseka sana, namhitaji. Dokta, naomba ushauri wako. Ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, huyu ni mdada ambaye anasema kwamba yuko nyumbani kwa sasa na kila anapomwambia mume wake kwamba warudi waweze kuanza kuishi pamoja, mwanaume amekuwa akimkatalia, anamwambia aendelee kukaa miezi na miezi na miezi zaidi na zaidi. Sasa hapa shida iliyopo hapa ni nini? Cha kwanza, mapenzi hayalazimishwi. Naomba hili liweze kueleweka. Mapenzi huwa hayalazimishwi. Cha kwanza, sijajua katika meseji yako hujaandika vizuri pia kwamba ni kwa nini mlitengana na mume wako, ilikuwaje mpaka wewe ukaenda kuishi kwenu? Hiyo ni moja ya sababu ambayo nitatamani pia uweze kuniambia kwenye komenti yako hapo chini kwamba ilikuwaje. Kama unaona hii video hii sasa hivi, niambie ilikuwaje mpaka ukaenda kuishi kwenu, sababu ipi hasa iliyowatenganisha? Je, chanzo kilikuwa ni wewe ama chanzo alikuwa ni mume wako? Sasa ukisha niambie hapo, nitajua namna gani ya kuweza kukusaidia. Lakini kama chanzo kilikuwa ni wewe, je, ulishaomba msamaha kwa mwenza wako? Umeshaongea naye na kumsihi kwamba akusamehe? Lakini kama chanzo pia kilikuwa ni alikuwa ni mume wako, unafanya kitu ambacho ni kizuri kwamba licha ya kwamba mume wako alikukosea, lakini bado still unahitaji kuweza kuishi pamoja naye, japokuwa yeye anajaribu kwamba uendelee kukupa muda. Sasa kukupa muda ni kitu kizuri, inawezekana labda kuna vitu ambavyo ulimfanyia na umemkosea, labda vinamuumiza, lakini mtu anayekuambia akupe muda lazima uwaze kwamba upande wa pili yeye anaishije. Sasa katika hili usichoke, kwa sababu huyu ni mume wako tayari ambaye tayari mna mtoto mmoja. Endelea kuongea naye, endelea kumpa mahusia, lakini zaidi zaidi tumia mbinu za ziada, namna gani ya kuweza kumrejesha huyu mwanaume, namna gani pia ya kuweza kumpagawisha. Usipotumia ubunifu katika hili, unaweza ukajikuta unaingia katika wakati ambao ni mgumu sana. Kwa hiyo lazima pia uhakikishe unatumia ubunifu wa ziada kuweza kumrudisha huyu mwanaume. Sasa katika hili nitaomba uweze kunitafuta, niangalie namna gani ya kuweza kukusaidia hii changamoto, namna gani ya kuweza kuleta ubunifu kuweza kumrudisha mume wako akarudi katika himaya yako. Kumpigia simu tu na kumwambia kwamba naomba unisamehe, naomba nirudi nyumbani, naomba turudi tuweze kuishi kulea mtoto kwa pamoja, haitoshi. Badala yake nini? Unatakiwa kufanya vitu vya ziada ambavyo vitakavyomfanya huyu mwanaume akuone kwamba wewe ni wa thamani, aone umuhimu wa penzi lako, aone umuhimu wa uwepo wako, aone umuhimu kwamba wewe ni mama watoto wako. Sasa naomba uweze kunitafuta kupitia namba ifuatayo: 0745 218 212, 0745 218 212, au unaweza ukanicheki kwenye namba yangu ya WhatsApp 0765 493 645, 0765 493 645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kuna gharama ambayo nitakayo kuchaji, siwezi nikaongea na wewe bure. Gharama ya ushauri nasaha kuweza kuongea na mimi kwa njia ya simu ni shilingi 5,000. Kwa hiyo zingatia hilo pindi utakaponitafuta kwa ajili ya kuongea na mimi, ujue kabisa kuna gharama kwa ajili ya kuweza kuongea na mimi. Nipigie niangalie namna gani ya kuweza kukusaidia kumrejesha huyo mwanaume katika imani yako, na mwisho wa siku akaona umuhimu wa penzi lako, akaona umuhimu wa thamani yako kwake. Nikutakie siku njema. Kama ndio mara yako ya kwanza unatazama channel hii, tafadhali usiache kusubscribe. Hapo chini kuna button ya subscribe, lakini pia kuna uwezekano pia hichi ambacho nimekiongelea hapa na wewe pia kinakugusa kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukashare hiyo link kwa mke wako, kwa mpenzi wako ambaye mliwahi kuachana na unatamani muweze kurudiana, ili pia aweze kujifunza kitu katika hili. Au unaweza ukamshirikisha rafiki yako kwa kumtumia linki kwenye WhatsApp. Share linki, nenda kwenye ukurasa wa WhatsApp, mtumie rafiki yako, mtumie mpenzi wako ili aweze kuifahamu channel hii. Mwambie kabisa hii ndio channel pekee ambayo utakwenda kupata elimu ya mahusiano na elimu ya tendo la ndoa kwa mapana zaidi. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.